Tumeona issue ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni kuzungumziwa sana ni issue kutoka Kenya. Meneja wa Tanasha bana analalamika kwamba kama Diamond hivi ama Zuchu msanii wa Diamond kwamba amecopy vitu fulani kwenye muziki wa Tanasha, lakini pia anasema kwamba nguvu kubwa inatumika sana kwa Diamond ili kumshusha Tanasha. Ukiwa kama meneja pia ningeomba kupata neno lolote kutoka kwako. Diamond anatumia nguvu nyingi kumpush Zuchu ili kumshusha Tanasha.
Mimi si unajua hivi vyombo siku hizi kila mtu anajifanya yeye mwandishi wa habari au kila mtu yeye anasema mimi naweza nikaongea kwenye vyombo. Mimi siamini kwa sababu Diamond na mzazi mwenzie hawajatakana kwenye mziki kwanza. Hilo mimi najua hilo. Maana hawajatakana kwenye mziki. Mziki ulikuja baada ya kuonekana kwamba huyu mzazi mwenzangu naye ni msanii, wacha na mimi niende naye ni msupport. Lakini tukija kwa nani? Kwa Zuchu. Zuchu jua na miaka 4 WCB, sio leo ule. Ushanifahamu? Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza sijaona hiyo mnaniambia, so tena baadaye mseme Fella akasema hapo. Mmeniambia nyinyi.
Iko official kabisa, imefanyika pia.
Sijaona. Lakini sasa maana yangu kwamba Zuchu ana miaka 4 ya kufanya muziki. Sasa kama ana miaka 4 sio leo kusema kwamba bwana wewe mbona anaongezewa nguvu sana. Alafu yupo under record pale, under record label. Kwa hiyo sasa msingi lazima asapotiwe kwa sababu kishafika mjini. Sasa mtu kafika mjini tumwache. Lazima twende arudishe kile kilichotoka. Na kweli na leo hii kishapanda ndege kenda Arusha kufanya show. Kwa hiyo la msingi twendeni tujue nini kinachotakiwa kuzungumza kwenye media. Tusikurupuke. Mimi nadhani Nasibu na mzazi mwenzie walikuwa wake, yani walikuwa mtu na mkewe au mtu na mpenzi wake. Mziki ulikuja baada, lakini yule mtoto wa watu huyu Zuchu yuko muda mwingi, miaka 4 kwenye sanaa pale, na kila siku alikuwa tunamuona nyuma anaimba kwenye live back vocal tu. Sasa hivi Mungu kamfungulia na Diamond kasema haya twende.
Na pia baadhi ambao wanamlinganisha labda Zuchu na wasanii wengine wa kike na nini, ni kuwa na zile za kulinganishwa sana. Pia hiyo unaichukuliaje kwa upande wako ukiwa kama mkongwe pia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza naona ni kosa kumfananisha Zuchu na msanii mwingine. Zuchu ni msanii mdogo mpya, huwezi kumfananisha na msanii aliyokuwepo zamani. Kila mtu ana pati yake, alotangulia katangulia. Hata sisi tunamtengenezaga Zuchu kwamba wewe walotangulia wote dada zako, wewe walotangulia wote wakubwa zako, ila pambana na wewe uwasogelee.
Kitu kimoja cha kipekee pia ambacho naamini Zuchu anacho wasanii wengi wa kike pia hawana, na unajivunia ukiwa kama moja kati ya members na founders wa WCB.
Kitu ninachojivunia, siwezi kusema wengine hawana, ila nilichokikuta kwa Zuchu labda niseme kwamba ile kuandika mwenyewe na kuimba mwenyewe na kutafuta melody mwenyewe.
Samahani, Kanye West, rapper wa Marekani, hivi jana na juzi alikuwa anazilaumu record label kwa sababu mwenyewe yuko chini ya label, alikuwa anazilaumu kwamba zinanyonya wasanii ya, na wewe ni kiongozi wa moja ya label kubwa sana hapa.
Naam.
Yes.
Naam.
Wewe ili unalizungumziaje kwa mtazamo wako?
Unajua mitazamo nayo inatofautiana hii. Huyo Kanye yeye mwimbaji, mimi ni msimamizi. Sasa inawezekana yeye yuko sawa katika sehemu yake, alafu na mimi naweza nikasema kumbe niko sawa kwenye sehemu yangu. Alafu tukiangalia Marekani na kwetu huku tunaweza tukawa tofauti. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatafuta, tangu sisi tuseme tuchukue wasanii, tuchukue wasanii tuliokuwa nao kwanza wafike mjini. Uje wengi wamepwaya watoto, wako wengi mtaani. Sasa je, waliokuwa mtaani wanaotaka lebo na wale utasemaje? Kwa hiyo wale wanasema lebo ni bora kwa sababu msanii anashikwa mkono mpaka anafika mjini. Lakini yeye anahangaika leo CD mkononi, flash mkononi, hajui boda boda atapata wapi, hajui nitavaa nguo vizuri wapi, hajui mwandishi wa habari nitampataje. Yule lazima aone lebo kitu bora kuliko kuhangaika mwenyewe. Sasa sijajua Kanye kwa nini kasema hivyo, lakini kwa sisi kwa Tanzania mtu akiwa lebo sasa mwanamke aliolewa kwa ndoa kidogo na maisha mazuri.
Sawa sawa. Okay, Fella, inabidi niulize hili pia. Mimi napenda sana kuuliza yale ambayo wengi labda huyazungumza mtaani. Tumewahi kusikia skendo moja ambayo nahisi tuseme kwamba inakutafuna kwamba kulikuwa na unyonyaji kwa wasanii wa Yamoto Band kipindi kile. Hili neno nafikiri bado lina utata na wengine bado wanaamini katika hilo. Lakini kwa sababu leo tumekuwa blessed kukutana nawe, ningependa uondoe utata katika hili. Ilikuwa ni kuanzia kwenye nyumba zao zile kwamba Fella alikula hela fulani ya campaign ambayo alipewa na nini. Hii haya maneno yamekaa vipi na unaweza kuwekaje sawa hili swala?
Kwanza mimi nikukujibu nikiamua tu kukujibu, lakini hakuna linalonitafuna kwa sababu mwisho wa siku mtu namchukua from scratch kuja hapa. Sasa wewe mwenyewe chukulia, hata wewe baba yako mzazi ndo awe Fella, wewe mwandishi wa habari wewe. Anafanya hivyo kuanzia mtoto alipomtoa mtaani, anamsomesha, anamkuza, anamfanyisha awe star, alafu Fella asili hata shilingi 100.
Ipo hiyo, au babako azile hata shilingi 100. Kwa hiyo vitu vya uongo. Leo hii kila mtu kamweka baba yake kule anakaa kwenye hizo nyumba. Umeona? Ni vitu vya kipuuzi na siwezi kuongea kama hivyo. Muda umeisha sana. Maana tunazungumzia kitu cha 2016. Tunakuja kuongea na 20. Ni ujinga.
Mahusiano lakini yako sawa na members wote walikuwa wanakamilisha Yamoto Band.
Mimi ni wanangu, mtu yeyote mwanangu anakuja, sio yule tu, kuna wengine nyewe mwajui. Wasanii tena washakuwa wakubwa. Wewe unajua kama Jux ndiye alikuwa msanii wangu. Mpaka leo niko naye. Yaani wasanii wengi niko nao, kina Feruzi au kina nani. Mimi ni mlezi, ni mzazi na ndo meneja wa kwanza. Sitomnunia mtu niseme nanuna nanuna nini. Wakati mimi kazi ya Mungu ukifanya, Mungu mwenye kazi ya Mungu ukiifanya ina malalamiko kwenye misikiti huko. Sasa mimi naifanya kazi ya kishetani nisipate malalamiko? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tumeona wacha twende tuwapushi hawa waliokuwa mikononi kwanza wafike mjini.
Wasanii wengi sasa hivi wanaenda kugombea tunaona, lakini kwenye crew yako ulionayo, kwenye timu yako ya Wasafi, kuna mtu ambaye ana spirit fulani unaona ya uongozi ndani yake lakini hajaamua kufanya.
Kwa sasa hivi kwanza bado mzidi ya ule tale, lakini wengine bado. Lakini mimi sio kwamba mwalimu wa shule wewe kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale.
Tumepata fursa ya kusikia baadhi ya sera ya wanamuziki ambao tayari wamepata fursa ya kugombea katika nafasi mbalimbali. Wapo wananchi wanaolalamikia sera zinazozungumzwa na hao wanamuziki kwamba si sera zilizosimama. Unadhani hawajapata nafasi nzuri zaidi ya kujifunza labda namna ya kuzungumza na wananchi katika kampeni zao?
Unajua kwanza tunaweza tukasema chama chetu kinaongozwa na katiba. Kwa hiyo sera zinatoka kwenye katiba yetu. Umeona? Huwezi ukaenda ukasema mimi nitaleta meli, unaleta meli Kilungule bahari kwa wapi? Ushanifahamu? Kwa hiyo lazima utasema vile vinavyokuja ndo vilivyoandikwa kwenye katiba yetu, na hivyo ndo katika ilani yetu, sorry. Katika ilani yetu vilivyoandikwa ndio hivyo vinavyosababisha wewe ukavizungumzie kule. Kwa hiyo sisi tuna ilani yetu ya chama ya 2015 ilikuwepo na hii ya 2020 25 ipo. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaenda kulopoka vitu vingine huko. Mfano mdogo, mimi kauli yangu mbiu au moto wangu kule nasema Fella na mimi tuijenge Kilungule. Sasa kama uelewi uelewi wewe mwananchi sasa. Lakini tukija kwenye vile kwenye kuainisha vitu ndio lazima tufungue ilani yetu na tuanze kuzungumza. Kilungule kitafanyika hichi, kitamalizwa hichi, hichi hatujaanza, hichi tutakifanya.
Wapo vijana ambao wapo tayari kwenye nafasi, wanataka kujua Mkubwa Fella aliweza vipi kumanage kwenye muziki, lakini pia kumanage wasanii, aliweza vipi pia kumanage upande wa siasa. Unawaambia nini?
Mziki unasimamia watu, japokuwa linakuwa kundi dogo, lakini siasa unasimamia watu, lakini watu wengi. Kwenye roho zinakuwa zile zile tu. Lakini je, kwenye ufanisi na kwenye kujitoa lazima ujitoe sana kuliko kujifikiria wewe. Ushanifahamu? Hiyo ndo unaweza ukaaminiwa zaidi. Na ndio maana unakuta mtu ndani ya miaka miwili mitatu watu washamchoka, wanataka wengine. Lakini mimi kwangu nimepita kwa sababu naonekana kabisa huyu mtu wa hivi. Alafu na chengine, mimi katika maisha yangu sijawahi kujigrade, kujiona mimi ni mkubwa. Mungu anasema sisi sote ni mavumbi na tutarudi kwake. Sasa mimi leo nijionyeshe kwamba mimi mtu fulani. Sasa mtu mwingine akipata mamlaka naye bwana, hata koti lake linakuwa la kimamlaka, kiatu chake kinakuwa cha kimamlaka, kofia yake ya kimamlaka na mikogo ya kutembea ya kimamlaka. Ile ndo anafeli na watu wanachukia huko mtaani. Naam. Rudi. Ila nikimaliza ndo tumemaliza.
Umefurahia kurejea kwa TMK na nini? Mbosso siku kama wiki kadhaa zilizopita, kama wiki hivi, alifanya interview kwenye SNS akasema anatamani kufanya nyimbo moja na Mkubwa na Wanawe, anatamani kwenye albamu yake ambayo anataka kuitengeneza sasa hivi. Unafikiri hilo swala amelifikisha kwanza kwenu? Kama amelifikisha, kuna hatua gani mmejaribu kuzifanya ili kuhakikisha kwamba ile ndoto yake?
Nimezungumza mwanzo, yani hicho ulichoniuliza ndio hichi nilichozungumza mwanzo. Mara nyingi wasanii wenyewe waji organize bwana, sisi kwa sababu walikuwa wamegombana, wametiana magumi au wametiana visu. Kubalianeni. Alafu mkileta kwenye management sisi tunatoa maamuzi. Mara lakini kama mke wengine wakivimba, wengine wako chini, wengine wamevimba, hamwezi mkajenga taifa lenu. Tunasema siku zote gorofa la maendeleo alijengwa kishingo upande. Naam.